Kijana wa kiume na kijana wa kike, kijana wa kiume, vijana wa kiume, vijana wa kike. Mimi nawapatia wasia wangu hapa, mnisikize vizuri. Najua huenda ikawa mnalelewa na single mama. Haujui chenye kilifanya mamako na babako wakatengana. Haujui ni nani alikuwa na makosa, ni babako ama ni mamako. Sasa hata kama utamjua babako, basi nasema hivi, kwanza kwako wewe mama, mama mlezi, usiweke chuki kwa hawa watoto kwa ule baba, wachana na wao. Kitu ya pili, nyinyi mmelelewa nyinyi watoto, mtakuwa kubwa, mtamaliza shule, mtapata vitambulisho zenu. Naomba wakati mnalelewa, msisikize sana na msifuatilizie tabia kabisa za mamako. Hata ukiona wababa wangapi wanaletwa pale nyumbani kwenu. Hata ukiona mamako akikwambia tumfukuze, tumpige huyu. Hapana, usijaribu hizo tabia zote unaziona pale na mamako. Manake najua tu mtoto wa single mama tayari huwa ako na tabia mbaya. Hawa wa kiume au wa kike, mtoto wa single mama ni wa single mama. Si kwa matusi, si kwa kuongea, si kwa kila kitu. Vitu zote mbaya mbaya zinatokana kwa watoto wa single mama. Ndio nasema watoto wa single mama, jaribuni kujirekebisha. Ingieni kwa vyombo vya kidini, ingieni kwa misikiti, ingieni kwa makanisa. Angalau muweze kujifunza maadili. Manake mkifuatilizia mama yenu kule, mtatoka huku nje kwa ulimwengu na mtakuwa mna ladha kwa watu. Manake mambo yenu mtakuwa mnasema, kama ni matusi mtakuwa mnaongea venye mnataka, kama ni vitendo mtakuwa mnaongea venye mnataka, na mtakuwa mjali vyovyote. Sasa kitu kama hiyo, ningewaomba nyinyi watoto, wavulana na wasichana. Hmm? Watoto wa vijana, wavulana na wasichana wenye mnalelewa ni masingle mama, mjue kabisa hao mama zenu walikuwa wako na baba na huyu baba hawana. Mtaona wanaume tofauti sana, lakini msiige kitu kama hiyo. Sisemi mumwambie mumuonye mama yenu, hapana, hapana, ataweza kuwalaani. Msimuonye, wachaneni na yeye. Chenye nataka ni mkae mkiwa macho, mjielewe. Mshaanza kukomaa, mjielewe. Huyu mama alikuwa ameolewa wakati moja na aliachana na baba, na sisi tunalelewa vipi? Tunafaa tukue. Nyinyi mwenyewe mjiongeze, mjiite mikutano nyinyi wenyewe, mjue venye mtaishi. Manake at the end of the time, at the end of the day, utabidi uende kuchukua na kijana pale mwingine muoane, na pengine huyo kijana si wa single mama, huyo kijana amelelewa ni babake na mamake na ako na tabia nzuri. Basi kama utafuatilizia mambo ya kuku kwa single mama, wewe utakwenda kukorofisha ile ndoa kule, ndio ile ndoa utaenda kuikorofisha kule. Sasa ndio usikorofishe ile ndoa, jaribu kujiongeza kwa akili yako. Uko na akili tayari, jaribu kujiongeza kwa akili yako, usifuatilizie mambo yote yenye mamako anakuambia. Na hata ukiolewa kule, manake wasichana wengi wa single mama wakiolewa, bado ule single mama ako na ushawishi mkubwa kule kwa ile ndoa. Anamwambia msichana wake njoo huku, manake single mama wengi wakizaa msichana wakiona ako mrembo, wanamchukulia kama treasure, wanamchukulia kama kitega uchumi. Kataa hiyo mambo ya kutuma kama kitega uchumi. Kama umeolewa umeenda kwa bwanako, enda ukakae kwa bwanako, usikuwe kama kitega uchumi. Mamako mwambie, mama, tafadhali niachie ndoa yangu, wacha nikae kwa ndoa mimi. Nataka, sitaki kuwa single mama kama wewe mamangu. Wewe umekuwa single mama, wacha mimi nikae na bwana. Na uombe Mwenyezi Mungu na atakusaidia na utaweza kukaa na bwana. Mwambie kabisa, lakini ukimzubaia mamako, ukimlegezea macho mamako, basi atakutoa kwa hiyo ndoa na utakuwa single mama, utalea watoto wake kama vile vile alikuwa single mama. Hiyo ndio madhara ya kuwa mtoto wa single mama. Ni ujiongeze, ujue mamangu kweli alikuwa single mama na mimi sitaki kuwa single mama. Ni madharau sana kuwa single mama. Manake hakuna mtu anazaa na hewa mpaka uwekwe mimba. Sasa utaonekana ni kama ulifanya umalaya ukapata watoto. Wa jamii haitakuheshimu vile sana, itakuchukulia kitu kama hiyo. Kwa hivyo mtoto wa single mama, ukitoka pale ukienda kuwa msichana wa mtu, usifuate sheria za kule kwa mamako. Jitengenezee sheria zako na uishi pale. Hata heri ukategemea ile boma umeoa pale, uwasikize wale kama hiyo boma imekuwa na udhabiti na mzee wa pale. Usikize tu wasia kutoka pale, usikize kila kitu kwa ufundi kutoka pale. Usisikize mamako huku umetoka. Manake mamako atakushauri wachana huyo bibi si mzuri. Na utaachana naye manake ni yeye amekulea. Ni ujiongeze pia, ukue kijana mwenye ustaarabu wa hali ya juu kuliko venye umelelewa pale ni mamako. Hata kama umeona nini kwa mamako, ni yeye ilikuwa na maisha yako. Wewe kaa na maisha yako na wewe kama wewe sasa.